Tunafungua kurasa zetu za jarida na tunakutana na matukio mengi sana ya wanawake. Leo tupo Temeke, mitaa ya Tandika, huku Tandika Azimio. Tutakutana na maajabu mengi sana, jinsi wanavyopambana watoto wa kike, jinsi wanavyopambania ndoto zao, jinsi wanavyoonyesha kwamba hakuna kukata tamaa. Inawezekana mwaka jana ulipanga mipango mingi sana na ukajipangia vitu vingi sana vya kufanya, lakini kwa namna moja au nyingine inawezekana hukufanikisha. Basi mwaka huu hakikisha mipango yako yote unaipanga vizuri, hakikisha unapambana na uhakikishe kwamba mpaka mwaka unapoisha unatoboa malengo yako. Twende tukamsikilize hapa mdada mmoja wa nguvu sana, jinsi gani alivyofungua mwaka na jinsi alivyojipanga kupambana na kazi zake. Ni kazi ambazo ukiziangalia kwa haraka haraka unaweza ukajiuliza kwa nini anazifanya, lakini pia amepataje ujasiri wa kuzifanya. Twende tukajifunze kwa namna moja au nyingine. Ni binti mdogo, lakini tutajifunza vitu vingi sana kutoka kwake. Nyanyuka, pambana, kila kitu kinawezekana. Hili ni jarida la wanawake. Jina langu naitwa Messi Kitundu, karibu sana. Mtazamaji, kama nilivyokuambia, niko na dada wa nguvu hapa kwenye jarida la wanawake. Tujifunze. Karibu sana, umsikilize mwanzo mpaka mwisho, ndio utajua kwamba kwenye maisha hakuna kukata tamaa. Na kwenye Siku ya kwanza pia ilikuwa hivyo. Tupe tu story kidogo kwamba nini kilitokea, bosi mwenyewe alishtuka au ilikuwaje?
Kuna baadhi walikuwa wanashangaa.
Bosi kashakukubalia, umepewa kazi, umeshaaminiwa, ndio unaanza sasa, umeingia kazini.
Siku ya kwanza nilipofika, kwanza watu walinishangaa.
Wafanyakazi wenzio.
Walinishangaa wote kwa sababu wanaamini kwamba kazi ngumu wanawake hawawezi kufanya. Washazoea kazi laini laini. Kumbe kitu ambacho hapana. Kila mtu kazi ngumu anafanya.
Wewe wakati wanakushangaa sasa, wewe ulikuwa unajionaje? Ulikuwa hauloi kweli ile kwamba da, yani unakuwa mnyonge, yani ile ulikuwa na ulikuwa unajichukuliaje?
Kwa unyonge unaweza ukawepo kwa sababu mtu kama mtu bado hujazoeana naye vizuri, lazima kidogo utakuwa na kaunyonge fulani. Ila kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, mnavyozidi kuzoeana, mambo yanaenda.
Na jinsi unavyochapa kazi wanazidi kukuelewa.
Wanazidi kukuzoea na mnazidi kuzoeana vizuri, kazi zinafanyika vizuri.
Lakini tukija kwenye uzoefu pia, uzoefu uliupata wapi? Kwa sababu umemaliza tu shule ukaja kuomba, ukahangaika na mpira ukashindwa, ukaamua kuingia kwenye garage. Sijakusikia ukisema labda nilienda kusoma, labda NIT hivi, nilifanya hivi, nilipata ujuzi. Wewe ukajiamini tu ukaja kuomba kazi. Uzoefu ukaupataje?
Uzoefu nilikuja hapa baada ya kupokelewa vizuri na wenzangu, tukawa tunashirikiana. Yaani uzoefu nikaukuta hapa hapa.
Yaani wewe ulisema bwana yeye liwalo na liwe. Yaani mimi naenda. Kama ni vitani naingia alafu tutajua huko.
Huko huko tutajuana.
Na mambo yakaenda sawa.
Mambo yakaenda sawa.
Kwa hiyo sasa hivi kitu gani ambacho umekizoea ambacho hata wewe mwenyewe unasema jamani, nilivyoingia hapa kuna kitu nilikuwa sikijui kabisa, lakini kuja tu hapa nimejifunza?
Kufungua spring.
Kufungua spare. Kwa hiyo hapa sasa hivi mtu akikuletea kama ni bosi wako au ni mteja akikwambia bwana kafungue spare, wewe unaelewa iko wapi, unaelewa unafanya nini?
Unafungua spring, miguu yote.
Bila kuomba msaada kwa mtu mwingine. Kwa upande wa wateja unaionaje? Inawezekana bosi ameshakuamini kutokana na uzoefu ambapo jinsi mnavyoendelea kupeana, lakini kwa wateja, mteja ameleta gari alafu anakukuta wewe ndio upo garage. Kwa bahati mbaya unakuta bosi hayupo au wenzio pia wametoka wameenda kula, umeletewa gari. Na hapa naona mnadili sana na magari makubwa tu, malori. Umeletewa hili hapa Leila, mambo yanaanzaje kwanza?
Kwa mteja akishafika hapa ni lazima umchukue kwanza unampokea vizuri mteja, unamchukua unamkabidhisha kwa ofisi. Unaambia, wewe unampeleka ofisini kwanza. Ukishampeleka ofisini kwa anapokelewa vizuri. Alafu sasa akishatoa maelezo yake kule ofisini, ndio nakuja nakabidhiwa mimi.
Kwa anatoa kwanza maelezo yake kama kwa daktari. Anatoa shida zake, alafu wewe ndo unakuja unaitwa.
Nakabidhiwa bwana, gari hapa inabidi ifanyiwe service ya miguu, service, yani service yote kwa ujumla, au tamba fungua difu, fungua miguu ya mbele, springi,
Umewahi kuletewa mteja bosi akakuita afu akakwambia bwana kafungue labda engine au kafanyie kitu fulani, alafu hicho kitu wewe huna uzoefu nacho. Hiyo hali imewahi kukukuta na uliipokeaje? Yani kwa mara ya kwanza ndo na
urudishia. Kwa sababu yani vitu lazima kwanza mwenyewe akili yako uvielewe, afu vyote vikae, yani uwe na utayari wa kile kitu.
uvielewe. Tayari na uelewa.
Nimekabidhiwa kitu fulani, ni lazima nikifanye.
Kwa hiyo lazima ujiamini.
Lazima ujiamini.
Sasa Leila, wewe ndo umeletewa gari. Kwanza niambie una uwezo wa kulichambua gari kiasi gani? Umeletewa, una uwezo wa kulifungua na kulinani, alafu baadaye ukalirudishia na mtu akachukua gari lake kabisa liko kamili akaondoka, limetoka mikononi kwa Leila, halijapita kwa bosi.
Kupita kwanza, kupita kwa bosi ni lazima, kwa sababu kule lazima akatoe maelezo
Maelezo ya tatizo.
ya tatizo.
Baada ya ufundi sasa naongelea.
Baada ya ufundi.
Yani unaweza ukafanyia ufundi ukalikamilisha kabisa na mteja akalichukua likiwa limeshakamilika kutoka mikononi mwako.
Yeah.
Okay. Hongera. Na unafikiri hapa naona gari ni kubwa tu, sijaona zile gari zetu ndogo ndogo za kuendea sokoni.
Asante.
Sasa wewe ukiletewa gari kwa mara ya kwanza na kama hivyo umeshasema kwamba unaletewa na bosi anakuita anakuambia fanyia hiki. Ni kitu gani huwa unaomba usipangiwe? Yaani labda ni kitu gani kigumu sana kwenye gari, akija mteja unaomba bosi asije akakuita wewe kwenye hiyo shida. Ni kitu gani labda kwenye gari?
Kwanza katika kazi utakayopewa, uwezo yani kwa inabidi mwenyewe usikubali kusema kitu hiki ni kigumu sikiwezi. Lazima upambane nacho upate kukiweza. Kwa sababu utakavyosema leo sikiwezi, ipo siku utakuja kupewa Ile kazi, fanya kitu fulani. Utamwambia tena bosi siwezi, hata kuelewa. Kwa sababu yani ni lazima ujue kila kitu. Yeah.
Kwa hiyo ukiwa unategemea
Kwanza magari makubwa yenyewe ni magari ya biashara, ni yana mzunguko. Sababu changamoto zipo, sio kwamba hakuna.
Yaani ni pale mtu unaenda kufanya sehemu kazi afu unaambiwa fungua springi hapo, afu hujawahi kufungua springi. Ndio yaani pale lazima hiyo ni changamoto. Unahangaika nayo na kukuruka nayo huku na huku mpaka ishuke hiyo. Yeah. Ni changamoto mwanzo.
Kwa hiyo ile ilikuwa mwanzo wakati unaanza vile.
Lakini sasa hivi nishazoea, naona kitu chepesi.
Kwa hiyo unawaambia nini wanawake kwamba wakipata changamoto wanatakiwa kufanyaje?
Kukabiliana nazo na sio kuikimbia.
Sio kuzikimbia.
Yeah.
Kwa hiyo changamoto tusizikimbie.
Hamna, yaani utakimbia leo lakini utakutana nayo mbele. Yaani lazima upambane nayo. Yeah.
Unafikiri wewe kama ni dada, inawezekana una wadogo zako au una kaka yako, yani jinsi wewe ulivyojiandaa, unataka kujua kisaikolojia umeshajiandaaje kwamba mimi nategemea, au ukishafanya kazi hizi mambo ya mama saizi hayapo tena kichwani.
Kwa sasa hivi mambo ya mama hayapo. Yaani mama ni baadaye huko mbele.
Baada ya mafanikio.
Yeah.
Kwa hiyo saizi kwanza unaangalia hela. Mtazamaji, huyo ni Leila, ni binti mdogo kama unavyomuona, ameamua tu kuingia kwenye kazi hizi ambazo ni kazi ngumu. Tunaamini ni kazi ngumu kwa sababu kiukweli ukiangalia ya magari mtazamaji, afu ukaambiwa na yeye ni mmoja kati ya mafundi. Kuna mafundi wengi lakini na yeye ni mmoja kati ya mafundi na wanacheza na hizo injini na madifu na vitu kama hivyo. Lazima ujifikirishe mara mbili kwamba wewe ambaye umekaa nyumbani sasa hivi una kazi tu ya kulalamika, kazi hakuna, ajira hakuna, au wazazi hawanisaidii, au unalalamika serikali haikusaidii. Lazima ujitafakari mara mbili kwamba kuna shida gani ya kulalamika badala ya kuamka na kupambana na kufanya kama Leila anavyofanya. Amejiamini tu, amejileta, lakini matokeo yake yanaweza yakawa mazuri kwa sababu amejiamini na anafanya kazi jinsi alivyojipangilia. Kwa mtazamaji ambaye unatazama jarida, nyanyuka, pambana na kila kitu kinawezekana. Kama kweli ndio mwaka wa kufosi, amka ufosi na uweze kufanikiwa. Leila, unatamani kuwaambia nini mabinti ambao ni rika lako?
Na.
Kuna wengine wanakaa tu, wewe unakaa Tandika huko Uswahilini. Uswahilini unajua mambo ni mengi. Kuna mabinti saizi yako wanasubiri kuletewa, au kuna mabinti saizi yako hawafanyi kazi yoyote, lakini wanategemea kazi zao zingine pia usiku za kujirahisisha kuliko ni kutafuta kazi kama wewe. Unatamani kuwaambia nini?
Kwanza waache uoga. Yeah. Waache uoga, wasiogope kusema hizi kazi mimi siziwezi, hapana. Kazi zote ni zinawezekana. Halafu yani kwanza mabinti wengi wanapenda sana kazi za kazi, mambo ya kujirahisisha rahisisha sana. Halakuwa ni yale mambo yanawaletea athari baadaye. Wasipende kukaa tu nyumbani kujibweteka kusema mimi siwezi, mimi sijui hivi, hapana. Ni kila kitu mwenyewe, ni nia yako mwenyewe kujitoa. Mimi nataka nifanye kitu fulani, nifike sehemu fulani. Sababu utakaposema ukae ujibweteke tu utegemee maisha yenyewe haya ambavyo sasa inabidi mtu ujiamue mwenyewe. Mimi nataka nifanye kitu fulani, nifike sehemu fulani. Yeah.
Upambane ili uweze kutimiza malengo yako kama wewe ulivyotimiza malengo yako kwenye magari makubwa, na unategemea malengo yako yatimie zaidi.
Malengo. Yeah.
Lakini pia nitaka kuuliza swali lingine kwamba hivi ukiwa fundi wa gari ni lazima uwe dereva wa gari? Ni lazima uwe unalijua kuliendesha, au unaweza ukawa tu ni fundi unatengeneza lakini mambo ya kuendesha yasikuhusu?
Ukiwa fundi magari kwa mwenyewe, mtu mwenyewe kwanza ni mtu, ndio maana nikasema ni mtu mwenyewe binafsi, inabidi uamue. Nataka niwe fundi na nataka niwe dereva. Yaani nijue hata kama kutesti gari, maana ushatengeneza kitu lazima ukitesti. Sasa ushatengeneza tayari kila kitu kishakaa sawa, lazima utesti. Sasa kama wewe mwenyewe, mimi sitaki kutesti, naweza nikagonga kitu, mambo akawa yamezidi kuharibika. Na mimi fundi mwingine anakuja kutesti. Sasa kama mwenyewe ukiamua nataka niwe fundi, nataka niwe dereva, vitu vyote vinawezekana.
Wewe mwenyewe umeamuaje?
Niwe fundi na dereva.
Kwa hiyo magari nayoona hapa, malori, una uwezo wa kuyasogeza na kusema hili ngoja nilisogeze huku kwanza nirudishe hili, ya, kila kitu unafanya.
Yeah.
Na hayo yote umejifunza hapa au hata kusukuma haya magari makubwa ulikuwa umeshaanza kujaribu kusukuma, au ni moja ya malengo kwamba unatamani uweze kuyajua zaidi, uweze kuyaendesha?
Yaani baada ya kuja hapa ndio yani baadhi ya vitu vingi nimevipata hapa hapa. Yeah.
Kwa hiyo nikikupa funguo hapo wala huna wasiwasi. Mtazamaji wetu Leila anakuambia ana uwezo wa kulisukuma gari hilo kama kawaida. Unaweza kupishana naye siku barabarani na ukawa una wasiwasi, lakini ukiangalia juu unamkuta ni Leila yuko pale, kila kitu kinawezekana.
Lakini Leila, tuambie, tumepata stori zako nyingi sana na tumejifunza jinsi gani mwanamke anaweza kuamka na kuthubutu kufanya jambo na likawa jambo kweli.
Yeah.
Sasa tuambie wewe ni mwanamke, wewe ni mama kesho, lakini pia ni dada kwa jamii nyingine. Tuambie huruma yako kwa mwanamke. Unamfikiria vipi mwanamke anayekuja? Unafikiria vipi mabinti kama wewe kuwasaidia kwa namna moja au nyingine? Hata kwa malengo yako yatimie, hakikisha unachokipanga ndicho unachokifanyia kazi. Sio unapanga hili kesho unafanyia kazi lile, bado hautafanyikiwa. Leila, asante sana, nikushukuru sana, tutakuwa tunakutembelea sana.
Haya.
Tukisikia tena umeshakuwa dereva wa ndege huko, unafungua ndege unaichambua, tutakuja tena. Yaani mambo ni mengi. Kwa hiyo tutaendelea kufuatilia. Asante sana.
Haya, sawa, shukrani.
Mtazamaji wa ITV, jina langu naitwa Messi Kitundu, bye bye.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.